Kwa nini hisia zangu jali? Ipi nifanye ili niweze kuwa wako?
Wewe
Sitaki kiki, mimi niko tayari kuwa kijakazi kwenye ngome yako. Yeah, this is Kelly Haso, Rumba Crown Prince.
Naambia ndugu yangu, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Bwana, mimi wananiita Abi Mastoli hapa. Sasa nilikuwepo, tuna mpango kama vile tunazungumza ama tunajadiliana hivi.
Yeah.
Watu wengi sana wanatamani kusikia ama wamesikia mziki wako na wengine wako nje tofauti na hapa Tanzania, aiza Kongo, aiza Uganda, wote wamesikia mziki wako na wewe ni kijana mdogo. Je, unawaambia nini mashabiki wako kwa sasa hivi? Umejiandaaje labda?
Siku zote tupo kwa ajili ya kutengeneza muziki mzuri. Kwa hiyo maandalizi makubwa kabisa yapo kwenye mwaka 2023. Watu watarajie mambo mengi makubwa. Unajua sasa hivi tuko tunatengeneza kazi kwenye level tofauti ambazo ya zile ambazo tumefanya. Lengo ni kukua zaidi ya tulipokuwepo. Kwa hiyo watu watarajie makubwa na 2023. Kuna vitu vikali zaidi vinasukwa. Yeah.
Sasa watu mara ya kwanza walifahamu kwa jina la, yani nyimbo yako ile yenye jina la Mama. Na sasa hivi watu wanatamani kutaka kujua, je, baada ya nyimbo ile kuna nyimbo zako zingine ambazo zinatamba sasa hivi? Alafu vile vile wanahitaji kufahamu jina lako rasmi katika muziki, unaitwa nani, ama wakitaka kukutafuta katika YouTube.
Kazi nyingi zinakuja na bila shaka watu wanaonisikiliza na mashabiki zangu huwaga waniangushi siku zote, so naweza nikawaambia sehemu zote tunapatikana kwa jina moja tu ambalo wamelizoea, ni ile lile Kelly Haso, kwenye digital platform zote, kwenye YouTube, kwenye Facebook, Instagram na sehemu nyingine zote.
Sawa sawa. Wewe sasa hivi Tanzania ni ndio kijana ambaye ni moto sana. Watu wengi walikuwepo wanasikiliza Bongo Flava, lakini kwa sasa hivi Kelly Haso umekuwa una jina sana kubwa hapa nchini kwetu Tanzania. Je, hebu tuambie wewe kama wewe, kuna kitu gani kilichokufanyisha wewe uende mjini kwa haraka?
Nadhani ni juhudi na kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu sisi tumezaliwa tuimbe, tufanye mziki. Kwa hiyo lengo ambalo kubwa tuliokuwa nalo ni kufanya mziki, na mziki tunaofanya unaonekana kwa kiwango cha kimataifa, kiwango kikubwa. Kwa ni rahisi kwa mtu kujua kwamba huyu mtu anafanya nini. Ndio maana imekuwa ni rahisi watu kupata wasaa kunisikiliza na kuendelea kuenjoy mziki mzuri kutoka kwangu.
Sawa sawa. Kelly Haso, hapa juzi kati bwana, kuna watu ambao wameniletea fununu fununu kwamba wewe ulikuwepo pale kwa yule mheshimiwa Mkongo maarufu hapa nchini Tanzania, na ulikuwepo pale na unafanya kazi nzuri sana pale, na yule ndio ameweza kukusababisha kama vile wewe kusonga mbele. Je, maneno haya yana ukweli wowote?
Ya, karia yangu ya muziki imeanzia kwenye bendi ya The Bogus Musica chini ya NYOSHI SADATI. Kila mtu anajua hilo, so tumejifunza mengi kutoka kwake na vitu ambavyo vingine tunavifanyia kazi, tukiongeza na ubunifu wetu ambao tulikuwa nao na talent iliyokuwepo, basi kila kitu kinaenda fresh na watu wanaendelea kupata good music.
Sasa kuna watu wa pembeni pembeni wanasema Sadati kwamba ni mbinafsi. Je, wewe ambaye uliokuwepo kwa Sadati, kwa Nyoshi pale, mfalme wa muziki hapa nchini Tanzania, baba lao ama mzee ambaye asiokuwa na majivuno mengi, je, yana ukweli wowote juu ya hilo?
Kuhusu watu wanaongea nini, hiyo ni watu tu kila siku jinsi walivyoumbwa. Unajua watu kuongea wanaongea chochote kile wanachojisikia, lakini ukizungumzia swala sio la mtu sio binafsi si kufanya nini, kwa sababu kama mtu binafsi asingeweza kuongoza bendi, kuongoza watu. Ana watu wengi anafanya nao kazi kila siku na akashafanya kazi na watu wengi na anashare na mpaka anakuja kuibua vijana wengine ambao sisi tunatoka huku mitaani na kwenda kuingia kwenye industry na kufanya vitu vizuri, lakini pia tulikuwa kwenye mikono yake. Kwa hiyo nadhani
Hakuna ukweli wowote.
watu wanatakiwa waangalie kitu ambacho mtu anafanya na wampe credit ambazo zinastahiki, kwa sababu sio jambo dogo kwa muziki wetu wa rumba nchini Tanzania. So wanamuziki wote wanaweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo aliweza na bado anaendelea kusupport vijana wengine. Kwa hiyo kwangu mimi naona hilo swala halipo kabisa, na sidhani kama watu wanatakiwa kuongea hivyo kwa Presida.
Sawa, mwanamuziki wetu Keliaso ambaye anaifanya mziki kwetu hapa nchini Tanzania na ametamba kwa vibao tofauti tofauti ama nyimbo zake, lakini watu wanashangaa ule uimbaji wake na sauti yake. Ukiwa kama vile unaongea naye kawaida hivi, unaweza ukaona kama vile sauti vile kama ni ndogo sana, lakini akiwa katika stage pamoja akishika maiki hivi anakuwa ni tishio sana, na inajulikana kabisa wazi pale Dodoma ulichukua tunzo. Je, Watanzania wanahitaji kujua ile tunzo ambayo uliochukua pale Dodoma. Je, kuna nini zaidi baada ya ile tunzo? Labda washabiki zako unawaambia nini zaidi?
Matarajio yetu tubebe tuzo nyingi zaidi, tuzo za kimataifa, tubebe tuzo kubwa. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, kazi zinaendelea, kwa sababu bado tunahitaji tuzo nyingi zaidi, tunahitaji awadi nyingi zaidi za kimataifa. Lengo letu tuwe international zaidi. Kwa hiyo yani tupo tunaendelea kupambana kwa ajili ya kutafuta mafanikio zaidi na kupeleka muziki wetu mbali zaidi.
Mimi bwana
Nini kinakuja, jambo gani linatarajia kusukwa kutoka kwa Keliaso? Watu waendelee tu kufuatilia kwenye YouTube channel yangu, digital platform zote zilizokuwepo kwa jina la Keliaso. Nadhani huaga sijawahi kuwaangusha, kwa wategemea vitu vingi zaidi.
Sawa sawa. Sasa mimi nataka nikuulize swali, labda tufunge kidogo mazungumzo kwa vile kama vile tunajadiliana hapa. Je, hapa sasa hivi kuna masuala ya wanamziki wakubwa kuachana na wapenzi wao, na kuna wanamziki wengi wao kama vile wanahitaji skendo, sijui wanahitaji nini, na wewe huna skendo katika swala la mapenzi, labda unajivunia nini katika hili?
Mimi maisha yangu ya muziki na maisha yangu mengine binafsi ni vitu viwili tofauti. Nikiwa kwenye masuala ya muziki nakuwa Keliaso, so nakuwa na maisha mengine, lakini nikija kwenye maisha ya kawaida nakuwa Ali Saidi. So mimi ni Muislamu, ni mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo kuna vitu vingine navifanya, yaani nafanya kazi kulingana na matokeo ya kazi, zingine zinaenda kuwa kwenye basically kwenye maisha yangu. Kwa hiyo siwezi nikatengeneza labda kiki au kutengeneza mahusiano yaliokuwa wazi, kwa sababu labda watu wakisikia nimeoa, in case wamesikia nimeoa, basi hapo ni perfect, kwa sababu siwezi nikaanza kupromote vitu vingine tofauti. Hayo ni maisha binafsi ambayo mimi nakuwa nayo huko pembeni, lakini kwenye muziki bado naendelea kufanya muziki na nastiki kwenye muziki zaidi kuliko kutengeneza kiki, kwa sababu naamini kwenye uwezo uliokuwa nao na kipaji nilichokuwa nacho.
Basi sawa Keliaso. Mimi nakushukuru sana, lakini katika kukushukuru kwangu mimi, je, kuhusiana na mziki wa dansi hapa Tanzania ama lumba hapa Tanzania, wewe ni kijana mdogo na umeweza kulinyanyua wewe ukishirikiana na vijana wenzako hapa nchini Tanzania, na wanahitaji sana uwepo wako. Je, wewe kama wewe, mziki wa lumba unaweza kufika mbali kushinda Bongo Flava ama unataka kuambia nini wa Tanzania?
Rumba basically, rumba ni muziki mkubwa. Rumba yani ni muziki mkubwa, ni muziki mama, ni muziki ambao umezalisha miziki mingi ndani yake. Kwa hiyo sio kwamba tunapambana labda tunaimba kwa ajili ya kushindana na muziki fulani. Hapana, muziki wa rumba bado ni mkubwa zaidi, dunia nzima unajulikana. Kwa hiyo sisi tupo kwenye kufanya maboresho na kutengeneza generation nyingine ya huu muziki.
Sawa.
Watu ambao wanafuatilia huu muziki wanaelewa, na watu wengi wanaojua muziki wanaelewa, wakisikia rumba wanaelewa rumba ni ina misingi yake na ina mihimili yake. So bado ni muziki ambao ni mkubwa na bado unaendelea kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia kuna kina Fally na Kuna kina Fariki na Ferre Gola, wasanii kibao wanafanya, wapo wakina Christian Bella hapa Tanzania, wapo wasanii wengi kibao ambao wanaendelea kufanya vizuri. Tupo na sisi kina Keliaso tunaendelea kukimbiza. Kwa hiyo
Na tetesi na samahani kidogo, nilitaka kusahau kidogo.
ni yeah.
Na tetesi kwamba wewe na Farao, ama zamani alikuwepo anajiita msanii mmoja hivi alikuwepo anajiita jina limenitoka, lakini ninapozungumzia Farao, unafahamu unazungumzia Farao gani, ambaye alikuwepo anaimba lumba na wewe hapa hapa mwanamuziki wa Tanzania, kwamba hamna mazungumzo mazuri. Je, ni kweli?
Hapana, hapana, hicho kitu sio kweli, kwa sababu mimi huwaga ni mtu ambaye muda mwingi na connection na watu nzuri tu, sio Farao tu, ni wanamuziki asilimia karibuni wote wa muziki wa rumba. Lakini sometimes unakuta kila mtu uko na majukumu yake na familia yake, kila mtu uko na mambo yake. Kwa hiyo inapotakiwa kukutana tunakutana, tunapiga story, inapotakiwa kufanya jambo tunafanya jambo, lakini mwisho wa siku wote tupo kwa ajili ya kujenga tasnia moja. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kikatutofautisha.
Poa poa bwana, mimi nashukuru sana kwa mazungumzo yako Keliaso. Na sasa hivi kwamba utaweza ukafanya mazungumzo ama unaweza ukafanya korabo wewe na Melody Mbassa ama la? Manake nimesikia mnatetesi ya kwamba kufanya korabo na Melody Mbassa, ni kweli ama si kweli?
Mziki muda wote huwaga unaongea lugha moja. Kwa hiyo muda ambao tutakaofika kufanya kazi au kama kazi ipo, hayo ni mambo ya mashabiki wanatakiwa wasubirie kusikia kwamba kuna jambo linakuja, kwa sababu wote ni wanamuziki na wote tunafanya kitu kimoja. Kwa hiyo muda wote jambo linaweza likatokea kwa upande wowote ule, so watu watarajie mambo makubwa zaidi kutoka kwenye tasnia ya muziki wa rumba.
Sawa sawa. Je, hapa Tanzania kuna msanii gani wa Bongo Flava unampenda?
Almost wasanii wote mimi nawakubali kwa sababu unajua hasa unajua asilimia kubwa wasanii wa Tanzania wote tumetokea street, tumetokea kwenye hustling, so unakuta wote tupo kwenye kupambania maisha ili mambo yetu yaweze kwenda vizuri na tuweze kutimiza ndoto zetu. Kwa hiyo kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri kwa muda huu ambao nawakubali na nasikiliza kazi zao. Karibia ni wasanii wengi ambao wanaimba vizuri, kwa sababu mimi napenda muziki mzuri. Kwa hiyo nikisema ni mention hapa nahisi naweza nikamaliza muda, yani watakuwa ni wengi, kwa sababu Bongo Flava industry iko na wasanii wengi wakali.
Lakini lazima utakuwepo kuna msanii mmoja tu unamkubali kati ya hawa waimbaji wa Bongo Flava, msanii mmoja tu.
Mimi ni basically rumba, kwa mara nyingi waga nasikiliza sana muziki wa rumba. Kwa hiyo nikisema sasa
Sasa twende kwenye rumba sasa, kwenye rumba
yeah, sasa kwenye rumba, ukisema rumba tunasikiliza wanamuziki ambao wapo kwenye level ambazo tunaweza tukajifunza vitu vingi zaidi.
hapa Tanzania Keliaso, unakwepa kwepa maswali sana hapa Tanzania.
Kwa hiyo
Tanzania hapa msanii gani?
Tanzania ni mimi mwenyewe tu naweza nikasema najisikiliza mimi mwenyewe, sababu kwa Tanzania ni mimi mwenyewe tu naweza nikasema hapo ndo nitakuwa nimemaliza.
Baba bwana, nilikuwepo naongea na Keliaso kutoka hapa hapa nchini kwetu Tanzania. Katika chemchem za udaku bwana Keliaso bwana ametuelezea mambo mengi sana, na kwamba hata kuizungumzia ile bendi ambayo aliyokuwepo ametoka. Mimi wananiita Abi Mastoli, katika 1 na 2 na 3 tunashikilia hivyo. Keliaso, mimi ninachohitaji bwana, hebu tuagie bwana, mashabiki zako wanahitaji kusikia nyimbo yako wewe, kipande kidogo na nyimbo ambaye mwimbaji wa nje yoyote ile ambaye unempenda.
Yes.
Mimi na wanahitaji hivyo, yani utuagie, lazima iwe hivyo bwana, mashabiki wapate kuelewa.
Nitawacha na kipande changu sababu mwanamuziki wa kopi, unajua sisi tumezoea kufanya hizo habari za kopi hii muziki, lakini mwanamuziki mwenyewe anakuwa na kitu chake.
Ndio.
Kwa hiyo wacha nilipresent kitu changu, hayo mengine kama wakisikia na wafanya show watakuja watakutana navyo huko.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa.